Maafisa wa ikulu ya Marekani, White House, wamesema Rais Joe Biden yupo salama baada ya kuanguka jukwaani kwenye sherehe ya mahafali huko Colorado. Alijikwaa kwenye kigunia kidogo cha mchanga kilichokuwepo jukwaani wakati akiwatunuku diploma maafisa wa chuo cha US Air Force. Biden ambaye ni rais aliyepo madarakani mwenye umri mkubwa zaidi katika historia ya Marekani akiwa na miaka 80, alisaidiwa kunyanyuka na walinzi wake na hakuonesha kuumia. Aliwaambia waandishi wa habari, "I got sandbagged," wakimaanisha amejikwaa kwenye kigunia cha mchanga wakati akiwasili White House jioni Alhamisi hii. Alikuwa amesimama kwa takriban saa nzima akiwashika mkono wahitimu wote 921. Alionekana akitembea mwenyewe hadi mahali alipokuwa amekaa na baadaye alionekana akikimbia kupanda ndani ya gari lake baada ya sherehe kumalizika. Kulikuwa na kigunia kidogo cha mchanga wakati akiwapa mikono. Mkurugenzi wa mawasiliano ya White House Ben LaBolt aliandika kwenye Twitter, "Yupo salama." Naye katibu wa waandishi wa habari wa White House Karine Jean-Pierre alisema Rais Biden alipanda ndege akiwa na tabasamu kubwa, ingawa mwandishi mmoja wa habari amedai kuwa hakutaka kujibu maswali yoyote kabla ya kuondoka kwa ndege. Wakosoaji wanadai kuwa Biden ni mzee mno kuweza kuwa rais kwa awamu ya pili. Kura za maoni za hivi karibuni zinaonyesha kuwa wapiga kura wengi wa Marekani wana wasiwasi juu ya afya yake. Rais wa zamani Donald Trump anayewania kugombea tena urais mwaka 2024 amezungumzia tukio hilo akidai kuwa ni vituko na kwamba ana matumaini hajaumia, huku akiongeza kuwa si kitu kinachotia hamasa. Hata hivyo, Biden si rais wa kwanza Marekani kuanguka hadharani. Rais Barack Obama naye aliwahi kuteleza akipanda ngazi mwaka 2012. Pia Rais Gerald Ford alianguka kwenye ngazi za Air Force One mwaka 1975.